Kwa mara nyingine kizaazaa kilitokea katika mtaa wa Game Rock mjini NYERI baada ya ripoti kuibuka kwa Paul Mwangi amevamiwa na mpenziwe wa kupanga. Wakazi wa mtaa huu walimiminika katika nyumba yao ili kubaini ukweli wa mambo.
Sasa msichana ndiye alikuwa anapiga duru, "Oye ataniua, oye ataniua." Sasa na mimi nikafikiria msichana amenyongwa, nikaanza kupiga duru nikiambia kijana, "Oye achana na msichana, hata heri umfukuze aende." Naye kijana anajibu tu kwa nyumba akisema, "Oi si ameniua, ameniua."
Hata hivyo waligundua kuwa hali ni tofauti, kwani Paul Mwangi alikuwa na majeraha mgongoni, mapajani na katika sehemu zake za siri, huku akisema kuwa mpenziwe Valentine Mugure ndiye aliyemvamia kwa kisu.
Kutoka nje nikaona kijana amedungwa hapa. Sasa baadaye ndiye akatoa longi akatuambia hata huku kwingine nimedungwa. Sasa mimi nilikuwa napiga duru nikifikiria msichana ndiye alikuwa anapigwa na kijana. Lakini baadaye tukapata ni kijana alikuwa na shida, ndio nikapiga duru watu wakakuja.
Hiki kikiwa kisa cha tatu katika siku za hivi majuzi, wanawake wa kaunti hii wameshutumiwa kwa kuwavamia waume wao, hasa sehemu zao za siri.
Si vizuri wanawake vile tumezoea kukata wanaume sehemu za siri, kwa sababu ukikata sehemu za siri alafu baadaye na ndio tegemeo, unaona. Kwa hivyo hata sisi wanawake wote Kenya mzima tusifanye hivyo na tusirudi kufanya hivyo hivyo, ni vibaya sana.
Wanaume wakae chonjo.
Watamaliza sisi. Wanatoa sisi hata transformer, tutabaki na nini?
Wanawake wa NYERI wamekuwa vita kila wakati. Unasikia tu wanawake tu NYERI. Ukienda Nairobi unasikia tu ukiwa mwanamke NYERI, ukisikia ati ukiwa bibi mwingine na huko anataka kukata siri yako ya na huko. Kwa nini?
Hata hivyo, wanawake wa NYERI wanasisitiza kuwa wanawake wa kaunti hiyo mara nyingine hulaumiwa bila sababu.
Huyu ametoka Nyahururu Nyandarua. Kwa hivyo kama mtu ameoa mahali pengine, watu wasiseme ati ni wanawake wa NYERI kuharibia wasichana wa NYERI sifa.
Paul Mwangi anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya NYERI, huku Valentine Mugure akizuiliwa katika kituo cha polisi cha NYERI Central. Doreen Katwai, QTV.